Yesu Kristo asifiwe. Karibuni sana katika ibada yetu ya asubuhi ya Morning Glory hapa Kariokoo, the School of Healing. Mungu aendelee kututunza na kutubariki. Asanteni praise team kwa kishindo cha uimbaji wenu, na Mungu aendelee kuwabariki na kila moja asubuhi ya leo tena Mungu atubariki tunapoketi mahali hapa na kusikia neno lake Mungu akisema nasi. Ni neema ya pekee kwa kwetu kila itwapo leo kupata nafasi ya kusikia neno la Mungu, kupokea na kulitendea kazi katika maisha yetu. Mungu aendelee kutusaidia kutembea katika njia hiyo na kutubariki baraka za mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunawashukuru sana kwa ajili ya kazi tuliyoifanya jana, ilikuwa njema na ya baraka kubwa, kumtakia baraka kuanzisha mwendo kwa ajili ya familia ya mchungaji wanapojiandaa kwa ajili ya kuaga binti yetu. Kwa hiyo nawashukuru kwa ukarimu wenu. Ilikuwa sadaka nzuri na ya baraka kubwa. Kwa hiyo tumshukuru, mshukuru mwenzako, mwambie asante kwa sadaka ya jana, ilikuwa ya baraka. Mshike mkono, mbariki mwenzako kwa kweli. Tulikamata, unajua ukishaweka sadaka zikishafika kwenye milioni milioni zinakuwa nzuri eh? Nataja milioni milioni. Kwa hiyo asanteni sana. Mungu awabariki sana kila mmoja katika jina la Yesu. Piga makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Mbarikiwe sana kwa ukarimu wenu. Mungu awabariki sana sana sana. Hii ni sauti kutoka madhabahuni. Mbarikiwe katika jina la Yesu. DVD zimetoka hizi za mchungaji na zile nyingine ambazo tulitangaza, hii ya madhara ya tokanayo na msongo wa mawazo Jumatatu na Jumanne iko tayari, itakuwepo pale nje. Kwa hiyo karibuni. Na jana na leo sawa, jana na leo Jumatano na Alhamisi itatoka. Kwa hiyo zitaendelea kutoka kwa siku mbili mbili. Kwa hiyo karibu sana kwa ajili ya kuipata. Iko vizuri, na ninyi mliokuwepo mnajua kuna kitu kizuri ndani yake, na Mungu atubariki kwa ajili ya jambo hilo. Na tunaendelea kukumbusha mkesha wetu tarehe 26 mwezi huu baada ya Pasaka, na wiki lijalo ni wiki la Jumatatu ya Pasaka. Wiki takatifu, sio Jumatatu ya Pasaka, wiki takatifu, na ni wiki nzuri. Na sisi tulikuwa na ibada jana hapa Jumatano kwa wakati huu wa Kwaresma, na wiki ijayo tutakuwa na ibada siku zote kuanzia Jumatatu asubuhi morning glory, lakini pia jioni tutakuwa na ibada kwa ajili ya juma hilo takatifu mpaka wakati wa Pasaka. Na wale ambao watakuwa tayari kuwa na mfungo tunawakaribisha. Ni wiki la kufunga. Karibu wale ambao watakaojiandaa na sistemu kubwa, tutafanya hivyo. Tutakuwa na ibada jioni kufungua.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, umetupa nafasi asubuhi ya leo kuja mbele zako kwenye madhabahu yako. Mungu wetu, tazama jambo ambalo liko mbele yetu la wapendwa wetu waliompoteza mpendwa wetu. Sante kwa sababu wewe utakuwa faraja kwao, utakuwa pamoja na hiyo familia, walinde, watunze. Maana tukiingia kwenye mambo kama haya, akili zinachanganyikiwa, mawazo yanakuwa mengi, vitu vingi vinatokea, msongo wa mawazo unaanzia hapo. Baba, kawatie nguvu watoto wako, kawaimarishe, simamia mwenyewe, fanyika faraja kwao, familia nzima na wote waliopoteza mpendwa wao. Nasi kama kanisa, Baba, katutie nguvu, katuwezeshe e Bwana, ili Bwana tunajua kabisa wote tuwapitaji katika ulimwengu huu. Kila mmoja anajua ipo siku yake ya kuondoka, lakini hatujui tarehe na saa na muda. Baba, asante kwa sababu utakuwa pamoja na watu wako. Tunaweka msiba huu wote mikononi mwako, kausimamia mwenyewe, kila kitu kiende kwa utaratibu wako. Asante kwamba wewe faraja ya kweli hautapungua katikati yetu. Katika jina lako Yesu Kristo Baba tumeomba, wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena, tunaendelea Na somo letu jinsi ya kuondoa au kuepukana na msongo wa nini? Msongo wa mawazo. Jana tulikuwa tunazungumza jambo muhimu sana kwamba msongo wa mawazo unaweza kukufarakanisha na nani? Na Mungu. Lakini tulifika kwenye hitimisho kwamba unapokuwa katika hali hiyo, hakikisha kwamba unatafuta mahali sahihi ambapo ni kanisa, mahali ambapo unaweza ukapata maombi, ukamshukuru Mungu, ukafanya maombi, ukashirikiana na wenzako. Tukasema ile ni tiba na dawa ya kuondoa msongo wa mawazo. Tukasema shetani siku zote anatamani ukiwa kwenye hiyo hali ujitenge, kama tulivyosikia ushuhuda wa dada yetu kwamba ujitenge uwe peke yako ili akumalize vizuri. Lakini dawa sio kukaa peke yako, sio kujitenga, sio kusema sasa mimi sitaki kuwaona watu, sitaki kuona nini. Maana nataka uwe peke yako ili akumalize. Lakini tulisema jana ni muhimu sana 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 kutafuta uso wa nani? Wa Mungu, ili aweze kukusaidia na kukuondoa. Unajua, tunapoyaleta masomo haya, nataka uelewe jambo moja, kwamba wengine bado hamjapitia kwenye jambo hili. Hata hivi tunavyosema msongo wa mawazo, unajiuliza hivi unakuwa kuaje huu? Unakuwa kuaje msongo? Ni kitu gani hicho? Lakini tunakuandaa, tunakuwekea ulinzi siku pindi mambo yatakapotokea, haya mafundisho yatakuwa msaada wako. Na mimi nitashangaa sana wanafunzi wangu ambao mmekaa hapa, tumewafundisha kwa wiki hizo zote mbili, ile nyingine iliyotangulia na hii, umelipata hili somo, halafu nije nisikie tena na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamechanganyikiwa kiasi kwamba wanataka kufa. Utanishangaza sana. Mimi ninaamini haya mafundisho yatakuwa ulinzi kwenye maisha yako. Amen. Yatakuwa ulinzi. Juzi hapo alikuja mzee wetu wa kanisa, amesafiri, sijajua kama amesharudi. Anaitwa nani? Mzee Chawa. Alikuja pale ofisini, alikuwa anaaga, alikuwa anasafiri. Lakini akasema kabla ya yote niseme jambo moja. Akaniambia, akatoa ushauri. Tulikuwa na mchungaji. Akasema, mchungaji, naomba hili somo usiwe na haraka nalo. Akasema hili somo tunaomba eleza kipengele kwa kipengele, kwa sababu unaponya mioyo yetu. Akasema wala usiwe na haraka nalo, wewe lifundishe kwa sababu linaponya mioyo yetu. Akaanza kutupa shuhuda nyingi za watu wengi ambao msongo wa mawazo umewamaliza, msongo wa mawazo umewaua. Alitushuhudia ushuhuda wa baba, alisema ni baba au mama ambaye alipigiwa simu. Si unajuaga wanadamu ni watu wa ajabu sana. Kukitokea tukio, kila mmoja anatamani awe wa kwanza kukupa taarifa, awe wa kwanza. Kwa wakati mwingine haifuatilii vizuri taarifa ili aifikishe kwa uzuri. Anaona akifuatilia atachelewa, wengine watampa taarifa. Kwa hiyo anawahi akupigie simu. Unajua kuna raha kuwa wa kwanza kutoa taarifa. Na ndio maana ukimwambia mtu, kwa mfano unaenda kumwambia mtu kwamba ndugu yako amekufa au umefiwa, na halafu kabla hujafikisha taarifa yeye ndo anakuwahi anasema pole, halafu na ndugu yangu eti amekufa. Unajua inavunja moyo kwamba yani mimi nilitegemea niwe wa kwanza kupeleka taarifa, halafu kumbe amepata taarifa, kwa hiyo nimepoteza muda wangu bure. Kwa hiyo wakati mwingi mwanadamu anatamani awe wa kwanza kutoa taarifa, lakini hiyo taarifa umeifanyia utafiti, utakuja kuua watu. Sasa mmoja alimpigia jamaa mmoja, sikumbuki sasa kama alikuwa mwanaume au alikuwa mama. Alikuwa mwanaume. Anasema amepigiwa simu, anaambiwa mtoto wako amegongwa. Mtoto wako amegongwa. Na yeye huyo bwana alikuwa na katoto kamoja. Hako moyo wake, maisha yake, kila kitu, Ananunua viwanja na kawaza kenyewe, anafanya kila kitu anakawaza kenyewe, anawekeza vitega uchumi mbalimbali anakawaza hako. Hasa ndo anapokea taarifa mtoto amegongwa. Unajua kilichofuata? Hakuuliza amegongwa na nini na imekuwaje, pale pale akakata roho. Yaani mshituko ukatokea. Mshituko ulipotokea ghafla, moyo na vitu vingine vikakata mawasiliano, akafa hapo hapo, na simu iko kwenye sikio. Watu wanakuja kufuatilia, huyu bwana vipi? Kuangalia simu inaongea kule, hello, hello. Ndio anasema we nani? Nilikuwa nampa taarifa kwamba mtoto wake amegongwa na baisikeli. Unaona? Lakini jamaa kisha kufa tayari. Kumbe mtoto wala hata hakuumia sana, lakini ile tu kwa sababu walijua anampenda sana mtoto wake, hata kule kuguswa na baisikeli apewe taarifa. Hasa kumwambia tu mtoto wako amegongwa, jamaa na yeye kagongwa moyoni kafa. Kwa hiyo tunapozungumza msongo wa mawazo, hebu muwe mnanielewa, muwe mnalielewa hili somo. Tunatamani sana, kama nilivyosema jana, wewe hapo ulipo ni taasisi. Amen. Hebu kila mmoja aseme mimi ni taasisi. Na tunaposema ni taasisi, taasisi inakusanya vitu vingi. Kwenye taasisi kuna vitu vingi. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni taasisi ambayo nilisema jana kuna watu wengi wanakutegemea. Sasa ona, huyu kuambiwa tu mtoto amegongwa akafariki hapo. Kwa hiyo hata huyo mtoto aliyegongwa sasa amekuwa tayari yatima, mke wake tayari amekuwa mjane, watu waliokuwa wanamtegemea yeye. Maana nilikwambia wakati mwingine usiwe binafsi kujiona wewe, lakini kuna watu wanaokuzunguka ambao wanakutegemea sana. Wengine ni zaidi ya watoto wako ulio nao. Una watoto wengine ambao hukuwazaa wewe, lakini wewe wanakuona ni zaidi ya baba yao, ni zaidi ya mama yao, ni zaidi ya bosi wao, ni zaidi ya mlezi wao. Yaani kuna watu wanaokuzunguka ni wengi mno. Kwa hiyo tunapofundisha mafundisho haya, tunaomba utuelewe. Tunakutamani uendelee kuishi katika ulimwengu huu ili tuendelee kufaidi uwepo wako, maana uwepo wako ni wa maana sana kwetu kuliko vitu vingine vyote. Wacha viendelee kuharibika na kupotea, lakini tuendelee kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Unanielewa mwana wa Mungu? Uwepo wako ni wa muhimu sana. Ndio maana slogani yetu ya juzi ni kwamba wewe ni mtu muhimu sana. Wewe ni wa thamani kuliko kitu kingine chote. Sasa baba akafa kisa tu wamemwambia mtoto amegongwa, bila kutuliza moyo kwamba amegongwa. Kwa hiyo amegongwa na nini? Anaendeleaje? Na unajua kama nilivyosema, ukipenda kitu moyo wako wote unakuwa ndani ya hicho kitu. Na ndio maana lengo la mafundisho haya ni kuchomoa moyo wako kwenye vitu. Lengo la semina hii ni kuchomoa moyo wako, usiuweke kwenye kitu chochote. Moyo wako, Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, maana yake ni ngumu kugawa kuweka kwenye vitu, maana wote ameuchukuana. Sasa shida, unampenda Mungu nusu nusu, halafu vingine navyo umeviwekea moyo wako mle ndani. Yaani mafundisho yangu haya natamani uchomoe moyo kwenye vitu, umoyo ubaki nao na Mungu wako. Hivyo vitu ni vya kukusaidia sawa, lakini usifike mahali ukaweka moyo kwenye vitu. Baba mmoja aliwahi kupiga mke wake nusu auwe kisa chupa ya chai. Anasema hii chupa nilitoka nayo Ulaya, halafu wewe unaenda kunivunjia chupa yangu hivi hivi. Yaani moyo wake ulikuwa unaishi kwenye chupa kuliko kuishi ndani ya mke, ndani ya, yaani moyo unaishi kwenye chupa. Kwa hiyo hata wakishika, shika vizuri hiyo, shika vizuri hiyo. Imetoka mbali, nilitoka Ulaya hiyo. Kwani vingine tunavyotumia hapa si vilitoka Ulaya? Yaani kisa wewe kuja navyo ndio kimekuwa cha tofauti. Si vyote vinashuka hapo nani hapo, wanavipakua vinaletwa humu madukani. Wewe usomi hapo kimeandikwa made in China. Kwani China ni Mbagala?
Unaona watu wana vitu vimeandikwa made in England. Sasa unafikiri England ni Segerea? Vingi vimetoka Ulaya. Hele, nilitoka nayo Ulaya. Shika vizuri hiyo chupa. Shika vizuri hiki kitu nimetoka nacho. Yaani unaweka moyo kwenye vitu. Yaani yuko tayari apige mke auwe, chupa yake iwe salama. Sasa unajiuliza, hivi thamani ya mke na chupa kipi cha maana? Ya wengine wamefukuza mpaka watoto. Sitaki nikuona nyumbani. Kisa kamvunjia chupa yake, kisa kavunja sijui, kisa kagonga gari yake, kisa sijui kitu gani kimefanyaje, kisa anasema sitaki nikuone. Yaani anaona thamani ya mtoto ni ndogo kuliko vitu. Unao ni uzezeta eti. Yaani natamani mafundisho haya yachomoe moyo wako kwenye vitu. Moyo wako ubaki nao, mwili wako ubaki nao. Maisha yako ni muhimu sana. Hivyo vitu wewe ndio uliyevitafuta, hivyo vitu havijakutafuta wewe. Wewe uliyevitafuta una uwezo wa kutafuta vingine, lakini wewe tutakupata wapi? Hivi ukiondoka wewe tutakupata pataje? Maana gari likiumia yako showroom yako mengi yanatafuta watu. Chupa ikivunjika madukani zinataka kutoka. Sahani ikivunjika madukani zimejaa. Vitu mbalimbali viko vingi huko vinatafuta watu. Lakini wewe tukakununue wapi? Hebu muulize jirani yako, tupate wapi sample kama ya kwako? Tupate wapi? Hebu tuonyeshe duka ambalo lina sample kama ya kwako. Yaani wewe ni unique. Yaani ni kifaa ambacho kilipotoka duniani hamkutoka wengi. Ni wewe peke yako. Wewe ndio uko tofauti, ni unique, ni bidhaa adimu. Hebu mwangalie mtu yeyote unayefanana naye hapa. Mwangalie. Si unamwona jirani yako mlivyo tofauti kabisa. Wewe ni unique, ni kifaa ambacho kilifiatuliwa mara moja fyu. Hakijatokea tena kingine kama wewe. Yaani na hata kaa tokee. Tutaishi mamilioni ya miaka, lakini wewe ni tofauti. Una material tofauti, una kila kitu tofauti. Wewe ni mtu wa ajabu ambaye Mungu alimleta duniani. Ni unique, uko tofauti. Ndio maana hata kutembea kwako watu wanajaribu kuiga, hawatakufikia. Kucheka kwako wanajaribu kuiga, hawatakufikia. Yaani hatunavyokula ni tofauti na wengine, hatunavyotembea, vaa yako, kila kitu kiko tofauti. Hasa unataka uondoke kijinga jinga, tumpate wapi mtu kama wewe? Amen. Eti praise. Kuna mtu anafanana na kasauti kako. Sauti yako ni unique. Ukiimba mpaka wenzako wanaitamani. Yaani uko tofauti. Watakula mayai, watafanyaje? Hawataifikia sauti yako. Ni tofauti kabisa. Wengine ni wapigaji wa vyombo, yani mipigo yako mwijirani yako anatamani kuiga, kuna mahali anakosea. Mama vidole yake manene kuliko ya kwako, tu vidole twako twembamba kuliko twa kwake. Kuna namna ambavyo Mungu amekuweka, umekuwa unique. Alafu tusikie umekufa eti kibinti kimekuacha ndio unajinyonga, eti sijui nini kimefanyaje. Tutampata wapi mpigaji kama wewe? Wewe ni wa thamani kwetu. Tunatamani tuendelee kufaidi muziki wako. Tunatamani tuendelee kufaidi. Unafikiri mnaweza kumpata Mgogo mwingine kama huyu? Wahubiri ni wengi, sample mbalimbali, lakini ya Mgogo nayo ni unique. Iko tofauti. Yaani huwezi kumpata Mgogo mwingine wa hivi, ni huyu. Amen. Na msauti wake mbaya mbaya, na msauti wake wanafunzi ya Kinyakyusa, yani kuna namna yake Mungu alimuweka. Wengine wote watakuja wanafunzi za Kichaga, wengine watakuja wanafunzi za Kihehe, wengine watakuja wanafunzi za Kikwere. Yani wahubiri watakuwa wengi, hata wahubiri kumzidi Mgogo, lakini Mgogo naye ana nafasi kake. Ana nafasi kake kwenye mioyo ya watu. Amen. Kuna watu wanajiunga ma MB huko, wanajiunga mabando, wamsikie Mgogo tu. Wani wakisikia wanasikia faraja. Mtu mmoja juzi alinibeba mahali, Akasema, yani mchungaji unanifilisi wewe. Nikasema kwa nini? Akasema yani kila wiki lazima nijiunge bando la ukweli, lakini najiunga bando ili nikusikie wewe tu. Yaani unanitia moyo. Na juzi nimetiwa moyo na mtu mmoja ambaye sikutarajia kabisa. Nimeonana na mtu mmoja maarufu sana hapa Tanzania. Wengi wanamfahamu, ni mwandishi wa vitabu vingi na ana magazeti yake. Sasa kaniambia, akasema mchungaji, nafurahi kwamba nimekuona leo live. Nikasema yani na wewe ulikuwa unatamani kuniona mimi? Akasema sana. Yaani natiwa moyo na klipu zako, natiwa moyo kila siku, lazima niingie YouTube nikusikie umesema nini. Nikasema he, yaani na wewe unanitafuta mimi? Akasema sana, umenisaidia sana. Kwa hiyo kumpata Mgogo mwingine kama huyu itachukua miaka. Haleluya. Kwa hiyo kwa nini nife kijinga wakati wateja wangu mupo, wakati wapenzi wangu mupo, alafu nife niwache na nani? Sifi kijinga namna hii. Nitakufa muda wa Bwana ukifika, lakini siwezi kufa eti kwa ujinga wa mawazo, kwa ujinga wa msongo. Hiyo nimekataa katika jina la Yesu. Nimekataa katika jina la Yesu. Nitakufa kwa ugonjwa ambao utaniiba. Haisio kirahisi namna hii. Mwangalie jirani yako, mwambie sifi kijinga mimi hapa. Vitu vyote viharibike, vifanyeje? Nilipata ushuhuda wa dada yangu mmoja, sijui kama amekuja leo. Anasema aliibiwa dukani kwake vitu, alipotaja tu mimi nikashituka. Anasema vitu vinakaribia thamani ya milioni 100. Mwambie jirani yako milioni 100. Hivi mwahi kuishika keshi? Ni wachache sana tuliowahi kushika, waliowahi kushika hiyo. Mimi sijawahi, niseme ukweli. Ndio niko madhabahuni. Kwa nini niji proud wakati siko huko? Yaani sisi wengine tunaishia kushika milioni 2 3 ndo. Na ukishika watu wote wanajua leo una hela. Yaani ukishika hizo usitazame na mtu nini kipaka nini? Kitu milioni 100 wakati wenzako hizo yani ndo za kwenda kufanyia shop nani tu anataka kufika Sauzi akarelax kidogo. Wewe ukishika hiyo ina budget hapo, hata 100 haitoki hapo. Kama milioni 300, milioni 3 tu. Yani hulali zikiwemo ndani, watoto wakiingia na hey hey hey, rudisha mlango. Hey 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 hey. Muulize jirani yako huyo, unamcheka Mgogo, wewe umewahi kushika milioni 100? Sina, wewe ni mwenzake na yeye. Haleluya. Hasa yeye anasema ameibiwa vitu vya milioni 100. Alafu anasema mchungaji, na kushukuru kwa mafundisho yako yameuponya moyo wangu. Hebu niambie angekuwaje sasa? Yaani haya mafundisho na kushauri yasevu kwenye moyo wako yatakusaidia. Yasevu kwenye moyo wako yatakutunza. Maana tunaishi kwenye ulimwengu wa dhuluma, ulimwengu wa watu waonezi. Wengi watanyang'anya viwanja vyako bila sababu, wengi watanyang'anya nyumba yako bila sababu. Juzi juzi hapo mkuu wa mkoa aliniita, alikuwa na program moja hivi, anakutana na wajane waliodhulumiwa. Wajane waliofanya nini? Waliodhulumiwa viwanja, nyumba, mirathi, vitu gani. Unajua kilichonishitua mawazo yangu, maana aliniambia andaa ujumbe kwa ajili ya kuwatia faraja kidogo, utaongea kidogo. Ni mawazo yangu nijua nitakutana na watu 20, 30, 40. Nilipofika pale nikatekewa, hata yale niliyoandaa niliona kama hayafai hivi. Nakutana na watu zaidi ya 5,000 na kitu na kuendelea, ni wajane. Wanaume tunakufa. Yaani kilichofanya nishituke ni kuona, halafu hiyo namba hiyo ni namba ambayo walikadiria kwa sababu walichapisha fomu 3,000 zikaisha, wakachapa zingine 2,000 zikaisha, wakachapa zingine. Kwa hiyo walikuwa hawajapungua watu kama 6,000 hivi, maana ule ukumbi ulifurika mpaka nje. Wengine mliona nafikiri kwenye mitandao, milango ile ilifunguliwa, watu walikaa huko paka pale pale pote pale pale pamejaa, wamekaa chini, yani waliacha tu kanani, wamefurika, wamejaa, wote hao wamedhulumiwa.
Na hao ni wale waliokuja, wale waliojikatia tamaa, wale waliotishiwa kwamba ukienda tunakuua. Sasa hao ni wajane waliodhulumiwa hapa hapa Dar es Salaam tu. Nikasema kweli dunia tunayoishi sio mahali salama tena. Kama umati wote huu wamedhulumiwa, wengine viwanja, wengine nyumba, wengine mali zao, wengine wamedhulumiwa na mashemeji zao na mawifi zao, wamedhulumiwa, wako hivi. Nilimwambia mkuu wa mkoa, nikasema kwa hali hii taifa limeoza. Nikamwambia kwa hali hii hatuna viongozi wa huko chini au sijui serikali za mitaa, sijui vitu gani huko. Wanafanya shughuli gani kama wote hawa wamedhulumiwa kiasi hiki? Nikawaambia wale wa mama, hata kama hutapata haki yako kwa haraka, lakini utapona kisaikolojia kwa kuona kumbe wote hawa tumefanya nini? Kumbe tuliodhulumiwa ni wengi. Kwa hiyo tunaishi kwenye dunia ya dhuluma, dunia ambayo yani wadhulumaji ni wengi. Na usifikiri wanaodhulumu ni kwamba wanadhulumu kwa sababu hawana kitu. Wengine wamefika mahali, unajua kwenye falsafa ya uchumi iko hivi. Mwanadamu amewekewa kiwango fulani cha kumiliki mali kulingana na level. Kuna wengine wanamiliki milioni 200, wengine milioni 10, wengine 50, wengine ngapi. Hasa kwa kiwango chako ukizidisha, falsafa ya uchumi inasema unaingia kwenye umasikini wa kutupwa. Yaani ukiwa na mali nyingi zilizokuzidi uwezo, yani maana yake umevuka kwenye ile hali ya kawaida, unaingia kwenye umasikini wa kufanya nini? Wa kutupwa. Ndio maana angalia, wazurumaji wengi ni wale matajiri wa kutupwa. Yaani anatamani, unakuta ana shamba mahali lina heka 700, ana shamba mahali lina heka 100 ngapi, lakini bado anatamani na heka ya huyu nayo ingeongezeka, maana yeye hana viwanja vingi, ana viwanja 1000 tu. Sasa angalau angepata na hiki kiwe cha 1001. Unasema huyu mtu ni masikini, hiki kiwanja ndio chako. Anasema hey, mimi mwenyewe sina. Ndio maana ni rahisi kumuomba fedha mtu mwenye uchumi wa kawaida atakupa kuliko tajiri wa kutupwa. Kwa nini? Kwa sababu akishavuka level fulani anaingia kwenye umasikini. Hata ukimwomba 10,000 utasikia sina, sina kabisa. Yaani hapa sina kabisa. Kwa nini? Anawaza mambo makubwa. Anawaza kumiliki mameli, sasa wewe unakuja kumwomba 10,000. Anawaza kumiliki mandege, wewe unamwomba 20,000. Anawaza kumiliki si vitu gani, wewe unasema nisaidie 100,000. Anatoa wapi? Mwenzio hajakamilisha meli ya 7. Amen. Ndio dunia ilivyo, yani ndio mfumo ulivyo. Ndio maana unakuta kuna watu ni matajiri sana, hawalali usiku na mchana, anatafuta, anajiona yeye hana kitu, kiasi kwamba hata ukisema matajiri wanyoshe mikono, yani hanyoshi, anasema wanyoshe matajiri, mimi sina kitu kabisa, namiliki meli 5 tu. Sasa hizi ndio za kusema nina hela mimi kweli? Wakati nimemsikia jamaa mmoja kula na meli 50, sasa mimi 5 ni mtu gani sasa mimi hapa? Kuna jamaa mmoja aliwahi alitaka kununua meli yake mwenyewe. Yaani imeletwa haijapakwa rangi, anamwambia nani wake, anasema zungumza na huyo tumvue hiyo meli tuipata. Akasema mzee, hizi ni miongoni mwa zilizokuwa zinaundwa, ndio imeletwa, tunataka tuipake rangi ya kampuni. Sasa kwa hiyo nayo ni ya kwangu. Ni ya kwako. Yaani unataka kutongoza mke wako mwenyewe umuoe. Hii dunia ni shida. Barikiwe sana baba. Hii dunia ni tabu, ni mateso. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu hawaliziki. Watu wanatamani na kidogo ulicho nacho kingekuwa cha kwao. Hata vile, hata maisha yako yenyewe wanayatamani. Wanatamani na kanyumbu liko jenga, wanatamani na kaduku na kuuza, wanatamani na tuviwanja, wanatamani na. Kwa hiyo wako na uladhi wakati wowote, watumie mbinu yoyote, watapeli vitu vyako, wazurumu vitu vyako, wakunyang'anye vitu vyako. Lakini fika mahali moyo wako usiuweke kwenye vile vitu, wataondoka nao. Baki nao. Hata wakudhulumu viwanja sio mwisho wa maisha. Hata wakudhulumu gari yako sio mwisho wa maisha. Hata wakuondoe kwenye kazi sio mwisho wa maisha. Wakuundie mizengwe, ufukuzwe ofisini sio mwisho wa maisha.
Mungu ana njia atakayokufungulia. Utaona tena lango, utaona ng'ambo nyingine. Mungu wako hajafa. Wewe ni taasisi, Mungu yuko tayari kukuinua kwa namna yoyote, kwa namna yoyote Mungu atafanya. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, wakati mwingine unawaza ujinga. Kuwaza ujinga pia itakusaidia. Muulize jirani yako, kuna wakati unawazaga ujinga? Kuna wakati unawazaga ujinga? Kubarikiwa sana rafiki yangu. Kuna wakati unawazaga ujinga? Unawaza, sema tu huwa tukusikii. Yaani ungekuwa unawaza kwa sauti tungekusikia. Sasa kuna wakati mwingine unawaza ujinga. Yaani ukiwa na mali nyingi uwaze ujinga kwamba hivi kumbe siku hizi zinaweza zikaisha zote. Zinaweza kuisha eti. Waza ujinga tu kwamba kuna wakati inaweza katokea, maana walikuwa kwa matajiri, unaanza kukumbuka wengine. Alikuwa fulani alikuwa maarufu sana, amefilisika. Alikuwa kwa nani, kumbe na mimi naweza kupitiwa eti. Unawaza ujinga lakini unajiponya, siku ikitokea moyo wako uko salama. Yaani wakati mwingine uwaze ujinga kwamba hey, yani wacha nisiseme tu. Nitaka kusema hivyo hivyo unavyowaza ujinga mpaka saa hizi. Lakini itakusaidia mambo yakitokea tayari kisaikolojia umejiandaa. Jiandae kisaikolojia. Kesho nitafundisha umuhimu wa afya yako, kwa sababu msongo wa mawazo unaweza ukaleta magonjwa. Na nitakueleza baadhi ya magonjwa yatokanayo na msongo wa mawazo, kwamba tunapofundisha masomo haya tunataka pia uepukane na hayo magonjwa. Maana msongo wa mawazo ukizidi, kuna magonjwa yatainuka kwenye mwili wako, kuna magonjwa yatakuaisha duniani, kuna magonjwa yatakumaliza. Haya kesho nataka nikufafanulie. Uko tayari? Uko tayari? Ili tuponye afya yako, ili afya yako iwe kamili. Maana tulisoma waraka wa Yohana anasema, mpenzi, nataka ufanikiwe. Ufanikiwe, yani katika mambo yako yote mawili, ufanikiwe afya yako na roho yako nayo ifanikiwe. Maana yake ufanikiwe kwenye mambo ya kiroho na mambo ya kimwili. Afya yako ni muhimu sana. Umeamka hapa leo kwa sababu na afya. Utafungua duka kwa sababu na afya. Ninahubiri hapa kwa sababu ya afya. Afya yako ni muhimu sana. Ndio maana wakati mwingine kuna vyakula tunaviacha kulinda afya zetu, maana vyakula bado vipo. Usifakamie kila kitu, jali afya yako. Wewe unafika mahali hujui wameandaaje hii nani, mnaita nini ile wanakata nyanya, vitunguu, vitu gani huko? Kachumbari, weka kachumbari. Umefahamu maji walioshea nyanya na vitu gani? Kama sio kujiletea mitaifodi sio na sababu. Alafu naanza kusema toka pepo. Sema toka kachumbari, sio toka pepo. Umeitafuta mwenyewe typhoid kwenye kachumbari. Napenda sana kachumbari, weka, weka, weka nyingi nyingi. Mwambie jirani yako, inuka na kachumbari yako.